أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Jambo muhimu ambalo tunalojifunza hapa kwamba sio kila mipango uliyokuwa nayo wewe umhadithie ndugu yako, umhadithie rafiki yako, umhadithie mtu wako wa karibu unayemuona. Kuna watu ambao wamekaa wanasubiri kupata mipango ya watu ili waweze kuiharibu ile mipango. Katika maisha hawa watu wapo. Sasa mara nyingine watu wale wanaweza wakawa hata ni ndugu zako. Unakaa unamwambia ndugu yako, bwana, ndugu yangu, mimi mwaka huu nimepanga nitafanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ikisha unamwambia mpaka vyanzo vya pesa ambavyo utakavyopata hiyo pesa yako. Shekhe, unashangaa ule mfereji umefanyaje? Umezibwa, mbaki matope tu. Maji yalikuwa yakimiminika vizuri, lakini unakuja kushangaa sasa yanaanza kutoka matope tu, eh? Maana yake tayari ule mfereji umekishazibwa. Sasa wapo watu wa sampuli hiyo, utamuona ni rafiki wa kweli, utamuona ni zaidi ya ndugu katika maisha yako, lakini utakapojaribu tu kumweleza mipango yako, hakuna mwanadamu ambaye anayefurahia maendeleo ya binadamu mwenzake isipokuwa baadhi ya watu tu, ni watu maalumu tu. Yaani leo hata ndugu zako wakakuona kwamba una maendeleo fulani, si kwamba wanayapenda yale maendeleo, hawayafurahii yale maendeleo, na wanakupiga vita min haithu tadri au la tadri, katika njia ambazo ima unafahamu unapigwa vita au wewe mwenyewe huelewi kwamba unapigwa vita, lakini unapigwa vita. La kusikitisha ni kwamba unawasikia kabisa kwamba lau bora bwana huu utajiri aliokuwa nao huyu ndugu yangu, bora hata angekuwa nao fulani tu, mtu mwingine tu. Lakini zaidi pale ambapo anaposhikwa na shida, anapobanwa na shida, anaenda kwa nani tena? Anaenda kwa yule mwingine au anakuja kwako? Anakuja kwako, kwa sababu anaamini ya kwamba ndugu ndiye ambaye atakayemtatulia matatizo yake. Kwa hivyo katika maisha ambayo tunayoishi, tujitahidi kadri ambavyo tunavyoweza kuweza kuficha mipango yetu kwa watu, tusidhihirishe mipango yetu. Una mipango yako ambayo umeipanga ya kimaisha, hebu iweke iwe fil kitman, hebu iweke kwenye kabati lako, iweke kifuani mwako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله